Asante. Kwa majina naitwa Dennis Messi Msanzia, ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, kijiji cha Kalemela A, kata ya Muungano. Nimezaliwa mwaka 1968 wilayani Urambo. Kijiji kilikuwa kinaitwa Farm 29. Elimu yangu ya msingi nimehitimu mwaka 1984. Baada ya kuhitimu nilikuwa mkulima wa tumbaku pamoja na mazao mchanganyiko ya biashara ya chakula na kadhalika. Mwaka 2009 niliamua kuhamia Morogoro kuja kufanya biashara. Nilianza 2006 hiyo mwezi wa 7 baada ya kupata fremu mtaa wa Nunge. Zamani tulikuwa tunaita stendi ya Matombo. Basi nimefanya biashara zangu pale. Mwaka 2009 mwezi wa 8 tarehe 27 nilipata ajali ya pikipiki na nikavunjika mguu wangu wa kushoto, ikapelekewa nililazwa hospitali ya mkoa hapa, baadaye nikahamishiwa hospitali ya Rufaa Muhimbili kitengo cha mifupa. Nimetibiwa hapo zaidi ya mwaka mmoja na kidogo. Lakini 2010 majira ya saa 12 jioni, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nikijiandaa kwa kwenda kliniki Muhimbili, maana nilikuwa naenda kliniki baada ya kutoka hospitali, pia nilikuwa na attend kliniki. Majira ya jioni hiyo saa 12:30 nikiwa dukani kwangu nimekaa, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kusimama, nilikuwa natembea na magongo, hata kusimama mpaka nisimame kwa magongo. Biashara zangu tulikuwa tunazifanya na mke wangu. Kwa bahati nzuri alikuwa ametangulia nyumbani kuniandalia ajili ya kesho kwenda kliniki. Na siku hiyo nilikuwa na tumenunua sukari ajili ya kuendelea yeye na biashara kesho yake. Sasa kipindi hicho madistributor wasambazaji wa sukari walikuwa ni wote wako Dar es Salaam, alikuwa Muza, Alenaem, Mohamed Enterprises na Gulamari kipindi hicho. Sasa siku hiyo tulinunua sukari kwa Alenaem. Sukari ilikuwa mifuko 100 na kila mfuko ilikuwa ni shilingi 54,000, kwa hiyo tulilipa milioni 5,400,000. Siku hiyo pia kawaida ilikuwaga tuna akaunti yake, tukimuingizia kwenye akaunti yake yeye anatutumia oda kwenye godown la Kilombero ambalo liko mita chache tu kutoka TRA. Basi kwa bahati nzuri au bahati mbaya ilichelewa kufika sukari hiyo, hivyo ilipelekea mama tufunge duka, mama atangulie nyumbani tungoje hiyo sukari. Bahati nzuri jioni tuka oda ikafika ikasoma pale, tukapakia kwenye gari. Basi baada ya mke wangu kuondoka kwenda nyumbani muda mchache ikawa imefika ile sukari, na kwa sababu nilikuwa nipo peke yangu, basi mimi nilikaa, sikuwa na uwezo wa kuweza kusimama, nilikaa kwa ndani kwenye kiti ili naona sukari inavyoingia ili ni hesabu. Basi wabeba mizigo waliendelea kusomba pale kuingiza ndani, wanapita. Ikiwa imebakia takriban mifuko kama 10, nikasikia zogo, yani watu kama wamepishana kauli pale nje. Basi na sukari haipiti, ikalazimika mimi nisimame, nikachukua magongo nikasimama niangalie ni nini. Baadaye nilimuona kijana mmoja anatai, anatamani kuja kuniona, nikamuita vipi, akaja. Alipokuja nikamuuliza vipi, mbona kuna kelele? Anasema hawa nimeambiwa hii sukari wasishushe, wanaendelea kushusha, ndio maana tumewazoea. Nikamwambia utagombana nao bure, kwa nini usije ndani ukaniona mimi? Umefikia kwa wale wabeba mizigo, si unajua kauli zao wasio nzuri.
Ni kweli nilisikia walikuwa wanatukanana naye na alikuwa na jaziba. Baadaye nilimsihi nikamwambia, kwani shida ni nini? Akahitaji apate nyaraka za sukari. Mimi nilitoa ile oda delivery nikampa. Nilivyompa akasema sisi tunataka receipt original. Nilimsihi receipt original mimi sina, nilichonunua nina ushahidi, nimetuma hela kwenye akaunti na amenitumia oda na majina yako pale Kilombero. Kilombero ni godown la serikali. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote ile tufunge kijana wangu mimi na kesho nakwenda kliniki, nitakaporudi nitafuatilia receipt nitawaletea. Hakukubali, akasema maagizo aliyopewa yeye ni kwamba gari iende TRA. Wakati anaongea na mimi walikuwa vijana wawili au watatu hivi, wote walitamani kuja huku na haya walishusha ule mzigo wakauingiza kwa haraka ili waweze kulipwa fedha yao, kwa sababu wale huwa hawadai wale kimaliza kazi. Basi na kweli mimi nili baada ya kuna nini nikafunga. Baadaye yani walivyoondoka wale vijana wakarudi tena wakaniambia, bwana, sisi tumeagizwa fanya kama walivyofanya wengine, ukishindwa kufanya hivyo utapigwa faini kubwa sana ambayo hutaweza kuilipa. Nikamwambia kwani wengine wamefanyaje? Anasema wengi tu tumewakamata, kwa hiyo wakieleweka mambo yanaisha. Shilingi ngapi? Akaniambia milioni 2. Nikamwambia jamani, angalieni hali niliyokuwa nayo, mimi nimevunjika mguu. Sukari yenyewe tunapata shilingi 200 200 300. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kuwalipa mimi hiyo kuwapa hiyo fedha sina. Kwa hiyo mimi siwezi, mwambieni siwezi. Basi mimi nilifunga nikaendelea na ratiba yangu ya kesho yake kwenda. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi, Ijumaa nikaenda kliniki. Nilivyorudi kliniki ilikuwa ni kwenda na kurudi. Nilivyorudi tu nikakuta nimeshaletewa barua ya kwenda ofisini. Sasa siku hiyo alikuwa yeye amekaimu. Baadaye nilikwenda nikakutana na meneja nikamwambia, akasema bwana, huyu ndo alikuwa kwenye kazi, itabidi lazima ulipe faini ya kuwazuia kufanya kazi na kukutwa na mzigo ambao hauna risiti. Nikamwambia mzigo hauna risiti, aliyeniuzia si yupo? Na kwa kipindi kile cha 2009 sheria ilikuwa wazi kwamba aliyekuuzia mzigo yeye ndio mwenye makosa, wewe ni shahidi upande wa jamhuri. Akasema sisi bwana hatuelewi hiyo. Basi wakawa wameniandikia faini ya shilingi milioni 11 na kidogo kuwazuia kuwafanya kazi yao wale vijana walipowazuia milioni 5 na milioni 5 kununua sukari bila risiti. Basi tuliendelea kuwasiliana nao, kujibizana kwa barua. Basi iliendelea hivyo, na bahati mbaya kwa sababu mimi nilikuwa bado naendelea kuugua, hali yangu ya kibiashara ilishuka. Ilivyoshuka kwa sababu niliugua zaidi ya mwaka mmoja na nusu, 2011 niliamua kufunga biashara. Kwa hiyo nilitoa taarifa na walitumwa maafisa walikuja kukagua ile biashara. Walikuta mali niliyokuwa nayo dukani ilikuwa na thamani ya milioni 64. Basi baadaye mimi nilifunga, na baada ya biashara kuwa mbaya, hiyo ilikuwa ni mali, kwa sababu vile vitu vilikuwa vingine, mali ambayo iliyopigiwa ni iliyokuwepo, lakini ukianza kununua kuuza mali uliyokuwa nayo, bei ikawa chini, nikauzauza, nikapata nguvu, nikarudi nyumbani Tabora, nikaendelea kulima. Wakati huo mama mzazi alikuwa anaumwa akiwa nyumbani. Kwa hiyo baba alikuwa ameshafariki mwaka 2002, kwa hiyo nilikuwa na mama yangu tu mzazi ndio alikuwa yuko Tabora. Basi nilirudi pia kule nyumbani, niliendelea kumhudumia huku na kulimalima. Mwaka 2014 nilirejea tena Morogoro ajili ya kuja kujipanga upya kuendelea na biashara baada ya kuwa nimefanikisha kupata vihela kidogo kwenye zao la tumbaku. Niliporudi tena kwa mara ya pili na ule mgogoro ambao ulikuwa umeanza, niliamua nikafungua kampuni nyingine ya mjasiriamali, nilifungua nikaendelea nayo.
Mwaka 2014 nilikadiriwa mapato kama ya 600,000. Baada ya kukadiriwa mapato ya 600,000 na wahasimu wangu walivyogundua kwamba tayari nimeanza kwa biashara kwa jina jingine, waliendelea kunifuatilia. Mwaka ule ule walinipandishia mara tatu. Instrument nilikuwa nalipa kama 150,000, nikalipa 250,000, nikalipa 350,000. Mwaka 2016 wakanikadiria kodi ya milioni 6. Hivyo ilipelekea kuona kwamba bado shughuli ipo, nikafunga tena ile biashara nikaachana nayo. Tukaendelea kuwa tunajibizana, wanakuja makamishna kutoka Dar es Salaam, nikiwadisia issue yangu wanasema mbona ngumu sana biashara hii, kodi hiyo itaweza kulipika? Basi wakija wanaondoka, wakija wanaondoka. Hali ya sasa, ndugu mwandishi wa habari, changamoto tulizokuwa nazo ni ngumu sana. Changamoto ni nyingi, maisha ni magumu. Ukiangalia mama bado anaumwa na bado tunaendelea kupata matibabu, umenipa ugumu sana wa maisha, kwa sababu mama ananitegemea na familia, mke na watoto 7. Maisha inakuwa ni magumu. Kuna mtoto wangu alikuwa anasoma shule UDOM, ameshindwa kuendelea mpaka na masomo kwa sababu hali ni ngumu. Na UDOM nilikuwa nadaiwa 800,000 ili apate cheti chake cha diploma aendelee na elimu yake nyingine, ndoto zake zimekwisha. Hivyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, mama mwenye upendo, mama mwenye huruma, mama msuluhishi wa watu, natamani kufanya biashara ili niijenge nchi yangu. Nishawahi kusema siku za nyuma, kwa jinsi ilivyokuwa ni bora hata kama ningewapa ile hela, kama ningekuwa nayo nikaendelea. Mpaka sasa hivi waliendelea mwaka 2017 waliletea tena kama interest ikafika milioni 202 ninazodaiwa mpaka sasa hivi, miaka 14. Kikubwa zaidi mimi nilichokuwa nakiomba, niruhusiwe kufanya biashara, nipate tax clearance na mgogoro uishe, ili niendelee kufanya kazi. Kufanya biashara natamani sana sana, ili nijenge nchi yetu. Na kauli mbiu ya mama alitamka kwamba nataka watu wafanye biashara kwa uhuru, walipe kodi kwa amani, ili tujenge nchi yetu.